La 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 la. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari na dini kushika.
Hawa ni wageni kutoka Mombasa, wamekuja ani kuja kuwatembelea nyinyi, wala hakuwatembelea nyinyi kwamba nyinyi ni malaika, wala kwamba nyinyi watoto wa mawaziri wala matajiri. Wamekuja kwa ajili nyinyi kwanza ni Waislamu, alafu pili mnasoma nini? Kitabu cha Allah. Hiyo ndio lengo kuwatembelea. Wamekuja kutoka Mombasa, wametoka alfajiri huko. Hala? Wamekuja kututembelea na kuwaona. Mnawaambiaje nyinyi? Peke yake?
Barakallahu fikum.
Peke yake? Ati? Haya, mmekaribisha Markaz Aisha.
Tushakaribia, tushakaribia inshallah, tushakaribia. Barakallahu fikum. Sisi tu twazidi kuwaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awape himma hiyo hiyo ya kuweza kukishika na kukihifadhi kitabu cha nani? Kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hiki si kitabu cha binadamu, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kimeteremshwa kutoka mbinguni na Allah. Kwa hivyo tuendeleeni na tufanyeni bidii sana, sawa? Labda kuna mmoja aweza kutupumbaza na Qur'ani. Bismillah, tusomee matayasara chochote, sawa? Shika hii mic.
Sema chochote kile unachoweza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. فويل يومئذ للمكذبين.
Barakallahu fik, barakallahu fik, barakallahu fik. Ndugu zangu watazamaji, tuko katika eneo la Mamburui katika kijiji cha Mjanaheri. Ni kijiji kiko ndani ndani huko, na ndipo hata tulipomuona daktari wetu ameweza kuja kuassess markazi huku. Si mimi tu, ni watu wengi wamemshangaa, kwa sababu tumezoea sisi madoktor wakisha kutaharaji, wakisha kuwa wamemaliza masomo yao, basi wao huwa wako matauni, wako na maofisi yao, ukiingia kuna vioo pale, kuna mambo ya, lakini yeye tumuona kuwa ameweza kuja kuassess markazi huku, na mimi nimejua sababu. Sababu ni kuwa hakuna kitu kikubwa kama watoto kuwekwa kwenye bongo zao Qur'an, na hususan ikiwa watoto ni mayatima. Leo tunajua kuwa wako baadhi ya mayatima licha kuijua Qur'ani, licha kuhifadhi Qur'ani, hata kuisoma, kusoma Qur'ani hawajui. Hebu niambie tofauti ya yule mtoto yatima ambaye hakusomeshwa Qur'ani, hakuhifadhishwa Qur'ani, na mayatima hawa ambao hivi sasa ni kama mlivyomsikia anavyoisoma Qur'ani kwa ufasaha na kwa mahariji ambayo kwamba hata mimi mwenyewe sina mahariji ambayo kwamba ameweza kuyatoa mtoto kama yule. Ni neema iloe, hususan kwa wale ambao ni sababu ya watoto kama hawa kuweza kuisoma Qur'an ambao ni mayatima. Kwa hivyo tumwambia doktor, jambo ulilofanya hili ni jambo kubwa sana, kuweza kuja katika maeneo kama haya ukaacha raha zote ili tu huyu yatima aweze kumjua Mwenyezi Mungu, aweze kukijua kitabu chake, aweze kuijua dini yake. Ni jambo adhim. Na wote wale ambao walioshirikiana na doktor, wale ambao pia ni sababu ya doktor kuweza kulifanya hili, Twawaambia mwalifanya jambo la maana, na pia twapenda tumwambie ndugu yetu Tif ambaye kwamba ameweza kunitumia amana ya shilingi 40,000 ambayo ameniambia imetoka kwa watoto wake, ambao amana kama hii imekaa sana nyumbani kwangu, na sababu ni kuwa ilikuwa sijapata nafasi ya kuweza kuja katika maeneo kama haya. Safari za kuja pande kama hii zilikuwa zimekatika, na ukanambia Bwana Tifu ya kwamba amana hii imetoka kwa watoto wako na wataka ifike kwa mayatima. Basi tukwambia kwamba amana kama hii imefika kwa mayatima, tena mayatima ambao wamekibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu kama ulivyowasikia. Mwenyezi Mungu akubariki wewe na watoto wako na familia yako, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu daktari wetu na atupe moyo kama wake. Si mchezo mtu kutoka mjini town na ana sababu ya ana kila sababu ya kuweza kukaa town na kutembea na mandege na manini, lakini akasema yuaja kukaa na watoto hawa na malaika hawa ambao ni mayatima ili wapate kumjua Mwenyezi Mungu na kukijua kitabu chao. Na pia tuwapongeza walimu na kila yule ambao ni sababu ya watoto wetu hawa kuwa katika hali kama hii.
Jazakumullah khair ya Sheikh Abu Shuraim kwa hayo, na mimi nataka kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru yule al-akh aliotoa zile 40,000. Najua alipozitoa kulikuwa na ile matatizo ile mashini ya maji iliyoharibika. Ni kitambo kidogo, lakini alhamdulillah tulipata ufadhili. Lakini kuna project nyingi sana hapa za kufanya kwa ajili ya mayatima. Kuna majengo yale mengine yamesimama na kadha kadha. Inshallah pesa zako bwana zimefika na zitatumika biidhnillah. Na ukitaka tukupe update tutakupatia, tukwambie zimefanya ABC. Kwa mukhtasar kidogo kuhusu Markaz Aisha, markazi hii ilifunguliwa 2020, lakini ilipofunguliwa tu February, March, corona ikaanza, hatukuweza kutaharaka, lakini tukaanza program nyingine hapa na pale za wale waliosilimu. Baadaye baada ya corona ndio tukaanzisha hii markaz. Ilianza markaz hii na wanafunzi watano peke yake, lakini lengo letu si ilikuwa ni 30. Tumeenda mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu tumeongeza, alhamdulillah watoto wamefika ile target tuliyotaka, nao ni wanafunzi 30. Markazi hii ilikuja na tija ya masomo yangu ya PhD. Wakati nilikuwa naandika PhD yangu, nilikwenda kutembelea marakiz za Kikristo za Kiislamu, kwa sababu nilikuwa naandika comparative religious between Christianity na missionary enterprise na Waislamu. Yani niliona kule ndio ilinisikitisha sana. Nikaenda kukuta vijana mayatima wako ndani ya marakiz za Catholic. Likanipata sana, mtoto wa miaka 5, mtoto wa miaka 7. Nikaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati huo nilikuwa nafanya kazi Kenyatta University. Alhamdulillah, Mungu anafikia nikapata kununua hii sehemu. Nikapata wafadhili wakaja kunijengea majengo haya. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ile ndoto yangu nilikuwa nayo nikaweza kuitekeleza. Leo tuko na wanafunzi 30 kutoka sehemu mbalimbali. Kama ndugu yangu Abu Shuraim atakuwa na nafasi, kila mtu ajijulishe ametoka kaunti gani hapa na vile vile amehifadhi juzu ngapi au ana tilawa amefikia kiasi gani. Wanafunzi wetu wote wameanza kaida hapa. Mwalimu wetu Sheikh Muhammad huyu kutoka Nairobi, Lakh Ismail mwalimu mpya amekuja kutoka sehemu za Kilifi, ameingia tu leo, inshallah ataanza kazi kesho. Kwa hivyo kazi unayoiona hapa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale wafadhili wetu, kisha ni Alakh Muhammad ambaye ndiye mwalimu wetu huyu anayefundisha watoto wa tahfidhi. Kile qira ukisikia, na wengine wako kule, kwa sababu sisi tuna department mbili hapa. Kuna skuli na kuna ya CBC ile ya Kenyan curriculum. Sasa asubuhi hao wanaingia huku na wale wengine wanaingia kule. Mwanafunzi ili aingie kule mpaka amalize juzu fulani kuhifadhi hapa au kusoma. Na tumpime tumwangalie anaweza kuchukua sehemu zote mbili. Hatutaki kumtoa mtoto kumwachisha Qur'ani tukampeleka kule kabla hajakomaa. Kwa hivyo hao wanaona hapa pengine mwaka ujao au baada ya miaka miwili watahama na pia waende kule. Na wale wanasoma asubuhi mpaka saa 8 wanakuja huku. Hivyo ndo system yetu. Kwa hivyo kama utakuwa na wakati, kwa mfano, wajijulishe majina yao na zile juzu walizohifadhi, nitafurahi sana.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Masmu.
Jina lako nani?
Jina lako nani?
Naitwa Abdul Nasir Guyo kutokea Tana River County.
Oh, mashallah, umehifadhi juzu ngapi?
4.
Oh, mashallah, barakallahu fik.
Nasir kutoka Tana River huyo.
Na wewe?
Naitwa Hudhaifa Mohamed Omar.
Nani?
Hudhaifa Mohamed Omar.
Kutoka
Hudhaifa Muhammad Omar.
Kizingitini Lamu County.
wapi?
Kizingitini Lamu County.
Kizingitini Lamu County.
Kizingitini, Lamu County. Mashallah, wanatanganya sehemu zote. Umehifadhi juzu ngapi?
Nahifadhi juzu wa pili.
Juzu?
Juzu wa pili.
Juzu ya pili. Oh, mashallah, barakallahu fik. Na wewe?
Naitwa Chula Dulo
Chula Dulo.
Mashaallah.
kutokea Pandanguo Lamu County.
Pandanguo Lamu County. Unajua Pandanguo sio?
Nakusikia.
Wito kule ndani Boni Forest huko. Ndio natokea huko.
Oh, mashallah. Ehe.
Mehifadhi juzu 7.
Oh, mashallah, barakallahu fik.
Huyo alikuja akiwa mdogo sana hapa.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu awabariki. Na wewe? Ismo?
Naitwa Kasim Juma kutoka Vidori, Kwale County. Nahifadhi juzu 5.
Mashallah, mashallah.
Kutoka Vidorini Kwale County.
Kama mnavyoona watazamaji wetu wapendwa, ni watoto kutoka maeneo mbalimbali, kutoka maeneo ya Lamu, kutoka Tana River, kutoka mpaka Eldoret, mpaka Kwale.
Mombasa, Kwale.
Umesema Eldoret? Midorini. Midorini ni sehemu gani?
Kwale.
Kwale, mpaka Kwale. Kwa kutoka bara washafika?
Huko kule kuna mmoja kule kutoka Machakos.
Oh, mashallah, mashallah. Mashallah. Alhamdulillah. Usikate. Alikuwa uzipeane. Wapi basi wapi? Wapi hao kabisa? Asa.
Salamu alaykum. Kaifa halukum?
Assalamu alaikum. Kaifa halukum? Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Mashallah.
Hawa ndio klasi ile ya advanced kidogo ambao wamehifadhi. Kuna wenye juzu 20 hapa. Usione wamekaa deski wanasoma fill the missing numbers, fill the table, lakini kwamba Qurani pia imelala hapa. Wamehifadhi, kuna wenye juzu 20. Nani mwenye juzu 20 hapa? Huyo. 10, 17, 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Muhammad Salim Maina kutoka Mombasa County, mhifadhi juzu 3.
Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ibrahim Warua kutoka Kilifi County, nahifadhi juzu 17.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Omar Abdul Malik kutokea Roka Kilifi County, mehifadhi juzu 21.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdulaziz Mtati, natokea Kitui County, nimehifadhi juzu 8.
Kitui.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Suleiman Nanjala kutoka Mombasa County, nimehifadhi juzu 4.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar Mzee kutokea Mbwajumalam County, nimehifadhi juzu 17.
Mbwajumwali. Unajua Mbwajumwali chef?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Naitwa Ali Shure kutoka Tana River County, juzu ya kwanza tilawa.
La jazakallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Salim Rashid kutoka Mombasa County, nimehifadhi juzu 1.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ibrahim Kurma kutoka Tana River County, hifadhi juzu 8.
Juzu ngapi?
8.
8.
Assalamu alaikum. Naitwa Abdurrahman Hussein kutokea Panangola County, nimehifadhi juzu 7.
Assalamu alaikum. Naitwa Osman Salim kutoka Tana River County, niko juzu ya 3 tilawa.
Assalamu alaikum. Naitwa Saad Kararo kutokea Pananguo Lamu County, hifadhi juzu 18.
10?
8. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Fatah Muhammad Abdul Fatah Adan kutokea Mombasa County, niko tilawa juzu ya kwanza.
Jazakumullah khair.
Mashallah. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni kama ulivyomsikia daktari akisema kwamba si tu kuhifadhishwa Qur'ani hapa, bali pia wana masomo ya upande huo tunaopenda sisi. Kwa hivyo yako pia hapa wanapewa, hawakuachwa upande mmoja. Ni neema kubwa hii, ikiwa neema kama hii wafanyiwa mayatima. Nasema tena, Allah Allah mayatima, huu ni wimbo tutauimba kila siku, lakini iwapo mayatima tutawaangalia kwa nyanja zote, chakula pamoja na elimu, yani kuwapa elimu, basi tutakuwa tumefanya jambo la maana. Ni kuendelea tu kuwapongeza wale ambao wanaosaidiana na Doktor Yani Mwenyezi Mungu awabariki, na daktari mwenyewe hatuna cha kulipa isipokuwa ni kukuombea Mungu, Mwenyezi Mungu azidi kukupa moyo huo huo, wala usije ukawatupa mayatima wetu hawa ukaangalia mambo mengine.
Ila kwa wajibu.
Ni kweli
Kwa haki nikikufa ataniombea inshallah.
inshallah, manake wallahi ni neema kubwa, ni neema kubwa. Mimi jambo linalosikitisha mimi ni kuwa huyu hivi sasa ni yatima, asema amehifadhi juzu 20, yule mwingine asema 18. Na hapo hapo masomo ni haya ya upande wa shule, mashallah wanasomeshwa. Alafu ukienda kwingine huko unaenda kumkuta yatima hana mbele hana nyuma. Sasa hapa ndo naona mimi yani lile tendo zuri ulilofanya. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu hawa mpaka kesho tukija baada ya muda tuone wao sasa madoktor na wao wamefungua maraki za kusaidia mayatima inshallah.
Inshallah. Naam, biidhnillah, biidhnillah. Nani atasomea jamaa mmoja asome tumsikie tu.
Barakallahu fik.
Yoyote yule, si lazima kumsema maana.
Matayassar.
Chochote kile.
Chochote.
Kama mwezi tuenda zetu.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
And here is our school teacher, Mr. Suleiman, who is the teacher for our students here. Mr. Suleiman, do you have anything to say to our visitors or our guests? These are your students. You have just started with them recently. But how do you see their performance, especially that they're combining between Tahfidh and also school programs?
Alhamdulillah, having that they have preserved the Holy Quran, their minds are open, they have wisdom and a lot of knowledge, alhamdulillah. I thought CBC would be a challenge to them, but it's just like a walk in the park for them. They are doing so well, mashallah. Shukran.
Jazakumullah khair. Shukran jazila.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.